Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao huwa wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba kubadilisha maisha yako, badilisha ukiri wako. Kubadilisha maisha yako, badilisha ukiri wako. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kubadilisha maisha yako, badilisha ukiri wako. Maisha yetu kwa sehemu kubwa yanatawaliwa na ukiri wetu. Maisha yetu kwa sehemu kubwa yanatawaliwa na ukiri wetu. Na ukiri wetu. Kuna nguvu katika maneno tunayotamka. Kuna nguvu katika maneno tunayotamka. Kuna nguvu katika maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu. Maneno tunayotamka sio matupu, yamebeba nguvu. Maneno tunayotamka sio matupu, yamebeba nguvu. Yamebeba nguvu. Na nguvu iliyobebwa inategemea ni maneno gani umetamka. Kama ukiri wako ni mbaya, basi nguvu iliyobebwa na maneno hayo ni ubaya. Kama maneno unayotamka ni mema, basi nguvu iliyobebwa nayo maneno ni wema. Ni mwema. Kuna watu wengi ambao hawako makini na vinywa vyao. Kuna watu wengi ambao hawako makini na ukiri wao. Hakuna namna ambavyo unaweza kubadilisha maisha yako pasipo kubadilisha ukiri wako. Ninajua kwamba kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kufanya mabadiliko, lakini moja ya jambo ambalo linawagharimu watu wengi, moja la jambo ambalo linawaathiri watu wengi bila wao kujijua, ni ukiri wao. Ni ukiri wao. Ni ukiri wao. Ni ukiri wao. Kwa ukitaka kubadilisha maisha yako, lazima ubadilishe ukiri wako. Ukitaka kubadilisha maisha yako, lazima ubadilishe ukiri wako. Hakuna namna ambavyo ukatarajia mambo mabadiliko yatokee kwenye maisha yako. Hakuna namna ambavyo unategemea kwamba mambo yabadilike kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako na kwenye kila eneo la maisha yako pasipo kubadilisha ukiri wako. Waebrania 11 mstari wa 3, 11 mstari wa 3. Waebrania 11 mstari wa 3 anasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na hata vitu vyote vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri. Havikufanywa kwa vitu dhahiri. Narudia tena, Waebrania 11:3 anasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Uliumbwa kwa neno la Mungu, na hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Lakini pia tunaposoma kwenye Mithali 18:20 mpaka 21, 20 mpaka 21 nasema kwamba tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake, ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Sasa nitarudia tena Mithali 18:20 mpaka 21. So tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. 21 sasa, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kumbuka tunajifunza kwamba kubadilisha maisha yako lazima ubadilishe ukiri wako. Na tumesoma kwenye Waebrania 11:3 kwamba kwa imani tunafahamu kabisa kwamba ulimwengu huu unaoonekana uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri. Na kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia tunaona jinsi ambavyo mwanzo jinsi ilivyokuwa, kwamba Mungu alipoona kwamba dunia iko ukiwa tena utupu, akaanza kutamka anavyotaka dunia iwe. Akaanza kutamka anavyotaka dunia iwe. Sasa maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa utupu tena ukiwa, tena ukiwa, tena ukiwa. Mungu akaanza kutamka anavyotaka dunia iwe. Kwa kama tunataka kubadilisha maisha yetu, lazima tubadilishe ukiri wetu. Unataka mafanikio kwenye eneo lolote ile, kiri mafanikio. Unataka ushindi, kiri ushindi. Unataka uponyaji, kiri uzima. Unataka mema, kiri mema.
Ndio maana tunaposoma kwenye Waefeso 4:29 anasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Neno lolote baya, neno lolote ovu lisitoke kwenye kinywa chako. Lisitoke kwenye kinywa chako. Kwa hapo uumbaji wa Mungu ulifanyika kwa vitu ambavyo havionekani kwa maana ya umbo hivi. Mungu alianza kutamka anachotaka kiwe. Na vivyo hivyo hata sisi, kumbuka kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa Mungu ni Mungu. Kama Mungu aliweza kutamka vitu vikawa, vivyo hivyo na sisi tunaweza kutamka kwa imani vitu vikawa. Vitu vikawa. Mungu akaanza kuelezea ule utupu uliokuwepo. Mungu akaanza kuelezea ule ukiwa uliokuwepo. Alichofanya akaanza kutamka anataka dunia iweje. Je, wewe kwenye maisha yako unataka maisha yako yaweje? Unataka watoto wako waweje? Unataka biashara yako iweje? Unataka biashara yako iweje? Unataka kazi yako iweje? Vile unavyotaka ndivyo ambavyo unatakiwa kutamka. Ndivyo unavyotakiwa kutamka. Inawezekana kabisa kwamba kuna mambo mbalimbali hayaendi jinsi ambavyo wewe unataka. Anza kutamka kile unachotaka. Unataka mambo yaendeje? Unataka biashara yako iendeje? Unataka biashara yako iendeje? Unataka ndoa yako iendeje? Tamka unavyotaka. Unatamka, unataka amani. Tamka amani. Kiri kwamba amani inatawala kwenye nyumba yangu. Amani inatawala kwenye ndoa yangu. Unataka watoto wako wafanikiwe. Kiri kwamba watoto wako ni vichwa na wala sio mikia. Wapo juu tu na wala hawapo chini. Uwe na ukiri chanya dhidi ya watoto, kwa juu ya watoto wako. Uwe na ukiri chanya kwenye kila eneo la maisha yako, kwa sababu maneno tunayotamka yamebeba nguvu. Yamebeba nguvu. Kumbuka natangulia kusema kama ambavyo natangulia kusema siku zote kwamba kama Biblia inasema kwamba kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Na nisema kwamba kwenye mafundisho mengine nisema kwamba hakuna muujiza mkubwa ulio mkubwa zaidi ya wokovu. Sasa muujiza mkubwa tunaupata kwa kukiri. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Hata kupata wokovu. Kwa tunajifunza nini? Kwamba unaweza ukakiri chochote kile na hicho chochote chochote kile kikawa kwenye maisha yako. Kile unachotaka kwenye maisha yako, sio unachokiona au unachokisikia. Kile unachokitaka, unataka nini? Unataka nini? Kile unachokiona. Kumbuka tunayo maandiko ya kutosha, tunazo ahadi za kutosha. Kile ambacho Mungu amesema. Je, ni kwa habari ya afya? Tamka kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Je, ni kazi za mikono yako? Tamka kwamba kazi za mikono yangu zimebarikiwa. Mungu alipoona dunia imejaa ukiwa na utupu, hakuanza kuelezea hali ilivyo, bali alianza kusema anavyotaka dunia iwe. Anavyotaka dunia iwe. Akisema na iwe hivi ikawa, na iwe hivi ikawa, na hivyo hivi ikawa, na hivi iwe hivi ikawa. Alianza kutamka. Na maandiko yameweka wazi kwamba kwenye Waebrania 11:3 kwamba vitu vyote vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu dhahiri. Kwa vitu dhahiri. Maneno tunayotamka sio matupu, yamejaa nguvu. Yamejaa nguvu. Sasa hiyo nguvu inaweza kuwa ni ya uharibifu au ni ya kujenga, inategemea umetamka kitu gani. Hakuna namna ambapo tunaweza kubadilisha maisha yetu kama tusipobadilisha ukiri wetu. Kama tusipobadilisha ukiri wetu. Tunaposoma kwenye Mwanzo, hiyo Mwanzo mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Kwa Mungu alichokuwa anataka kwamba dunia iwe na nuru, akasema iwe nuru, na hiyo nuru ikawa. Kiri unachotaka na wala usikiri unachokiona au unachokisikia. Unachokisikia. Kukiri ni kama kupanda mbegu. Tunaposema, tunapofungua vinywa vyetu na kutamka, ni kama vile tunapanda mbegu. Maneno unayotamka ni mbegu. Maneno unayotamka ni mbegu. Na tunaposoma kwenye Wagalatia 6:16-7 anasema kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa tafsiri nyingine, maana yake tunaweza kutafsiri kwa tafsiri nyingine kwamba chochote anachotamka mtu ndicho atakachopata.
Anasema Mungu, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote unachokitamka ndicho utakachokivuna. Chochote unachokikiri ndicho kitakachotokea kwenye maisha yako. Kwa maneno, ukiri wetu sio wa kupuuza hata kidogo. Kuna nguvu isiyo kawaida kwenye maneno tunayotamka. Kuna uwezo usio wa kawaida kwenye maneno tunayotamka. Watu wengi wameokoka lakini bado midomo yao haijaokoka. Watu wengi wameokoka tena kwa muda mrefu lakini hawajashughulikia midomo yao, hawajashughulikia vinywa vyao. Isaya akasema, ole wangu mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Kuna watu ambao wameokoka lakini midomo yao bado haijaokoka. Midomo yao bado haijatakasika. Midomo yao inanena hila. Midomo yao inanena maneno maovu. Na Roho Mtakatifu kupitia Paulo akawaambia Waefeso kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Na wakati mwingine ukomavu wa kiroho tutaangalia hata una ukiri wako. Nini kinachotoka kwenye midomo yako? Nini kinachotoka kwenye mdomo wako? Nini kinachotoka kwenye mdomo wako? Hajalishi umevurugwa kiasi gani, na tutakupima hasa wakati unapokuwa umevurugwa, wakati ambapo umekwazwa, nini kinachotoka kwenye mdomo wako? Nini kinachotoka kwenye mdomo wako? Ukiri wako ni wa kuwa makini nao mno kuliko watu wengi wanaofikiria. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Chochote. Nimekuambia kwamba unapotamka ni kama vile unapanda mbegu. Sasa inategemea na kwamba hiyo mbegu umepanda mbegu ya namna gani, umetamka kitu gani, umekiri kitu gani, unakiri kitu gani. Unapotamka ni kama vile unapanda. Unapofungua kinywa chako na kusema ni kama vile unapanda. Na mavuno yoyote ile hutegemea aina ya mbegu uliyopanda. Kwa vivyo hivyo maisha yanategemea maneno unayojinenea. Maneno unayonenea. Maisha ya watoto wako yanategemea maneno unayonenea watoto wako. Biashara yako inategemea maneno unayoinenea hiyo biashara yako. Ndoa yako inategemea maneno unayonenea hiyo ndoa yako. Je, inamaanisha kwamba ukiri peke yake ndio kila kitu? Simaanishi hivyo. Pamoja na mambo mengine mengi ambayo unatakiwa kufanya, lakini mojawapo eneo ambalo kufanyia kazi ni kwenye ukiri wetu. Kwenye ukiri wetu. Kumbuka tunajifunza kubadilisha maisha yako, badilisha ukiri wako. Badilisha ukiri wako. Ukiri wako unakoelekea ndiko ambako maisha yako yanaelekea. Ndiko ambako maisha yako yanaelekea. Sasa mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Unataka kula matunda gani? Matunda ambayo unaweza kula, ambayo yanaweza kutokea, yanaweza kuwa mabaya au mazuri, kutegemea ni kitu gani ambacho unatamka. Hakuna namna ambavyo unaweza kubadilisha maisha yako kama usipobadilisha ukiri wako. Ukiri wako lazima ubadilike. Ukiri wako usipobadilika, na maisha yako hayawezi kubadilika. Na maisha yako hayawezi kubadilika. Mithali 6:2 anasema basi mmetegwa kwa maneno ya vinywa ya umetegwa, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Shetani anakusubiria ufungue kinywa chako. Kumbuka kwamba maneno tunayotamka ni roho na shetani ni roho. Kwa maneno unayotamka itategemea ni nani aingie kazini. Kama umetamka kile ambacho Mungu amekwambia utamke, umekiri ahadi za Mungu, umekiri mema, Mungu ataingia kazini. Mungu ataingia kazini. Anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Adui anasubiria ufungue mdomo wako utamke. Mambo mengi yameharibika kwenye maisha ya watu wengi kwa sababu hawako makini na midomo yao, hawako makini na vinywa vyao. Wakiwa na hasira wanatamka lolote lile juu ya watoto wao, juu ya chochote. Wakiwa kwenye jaribu, kwenye kibano, wanatamka chochote kile. Narudia tena, haijalishi umevurugwa namna gani, lazima uzuie mdomo wako, lazima ukizuie kinywa chako kisinene mabaya. Uzuie kinywa chako kisinene mabaya. Waraka wa kwanza wa Petro 3:10 anasema kwa maana atakayekupenda na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Kwa anasema kwamba uzuie ulimi wako, unataka kuona mema, uzuie ulimi wako usinene mabaya. Kubadilisha maisha yako, badilisha ukiri wako. Hakuna namna ambavyo unaweza kubadilisha maisha yako kama ukiri wako usipobadilika. Kama ukiri wako usipobadilika.
Kiri unachokitaka, usikiri unachokiona. Kiri unachokitaka, usikiri unachokisikia. Usikiri unachokisikia. Kiri kile ambacho Mungu amesema. Usikiri kile ambacho wanadamu anasema. Usikiri kile ambacho unakisikia. Kiri kile ambacho Mungu amesema. Kiri kile ambacho Mungu amesema. Kiri kile ambacho Mungu amesema. Maandiko yanasema wadhaifu waseme sisi ni hodari. Hizo ni kanuni za kiroho. Hizo ni kanuni za kiroho. Tamka unachokitaka. Kiri unachokitaka. Usikiri unachokiona. Usikiri unachokisikia. Kiri kile ambacho Mungu amesema. Haijalishi mazingira yako namna gani, haijalishi hali ikoje, wewe endelea kukiri kile ambacho Mungu amesema. Kama ni habari ya uponyaji, sema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Kama ni habari ya kazi za mikono yako, sema kazi za mikono yangu zimebarikiwa. Kila ninalolitenda linafanikiwa. Kila ninalolitenda linafanikiwa. Kila ninalolitenda linafanikiwa. Wakati mwingine adui anajaribu kukutazamisha kwamba wewe huwezi. Sema ninayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema ninayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tamka kile ambacho Mungu amesema. Tamka kile unachokitaka kwenye maisha yako. Tamka kile unachokitaka kwa watoto wako. Unataka watoto wako wawe vichwa, tamka kwamba watoto wangu ni vichwa na wala sio mikia. Wako juu tu na wala hawako chini. Tamka kwamba watoto wangu ni watumishi wa Mungu, na Mungu atawatumia kufanya mambo makubwa. Atawatumia kufanya mambo makubwa. Atawatumia kufanya mambo makubwa. Hayo unayotamka yanatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Yanatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kubadilisha maisha yako, badilisha ukiri wako. Hakuna namna ambapo unaweza kubadilisha maisha yako pasipo kubadilisha ukiri wako. Pamoja na mambo mengine mengi ambayo unatakiwa kufanya, lakini moja ya jambo ambalo watu wengi linawagharimu ni kwenye ukiri wao. Midomo yao ni michafu, midomo yao inanena jambo lolote lile. Lazima uwe makini na maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Kumbuka, maneno unayotamka yamebeba nguvu. Maneno uliyotamka yamebeba uwezo. Uwezo huu unaweza kuwa uwezo wa uharibifu au uwezo wa kujenga. Inategemea ni kitu gani ambacho kinatoka kwenye kinywa chako. Jizoeshe, uzoeshe ulimi wako. Kizoeshe kinywa chako kunena yaliyo mema. Kizoeshe kinywa chako kunena yaliyo mema. Kizoeshe kinywa chako kunena yaliyo mema. Na narudia tena, maandiko yanasema kwamba kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Hata kupata wokovu. Na kuna muujiza mkubwa zaidi ya wokovu. Muujiza mkubwa mkubwa kuliko miujiza yote tunapata kwa kukiri. Kwamba kwa imani tunaamini na kwa vinywa tunakiri na tunapata wokovu. Na kama tunaweza kupata wokovu kwa kukiri, basi na vitu vingine pia tunaweza kupata kwa kukiri. Tunaweza kupata kwa kukiri. Mungu aliwaambia wana wa Israeli waliposema kwamba sisi hatuwezi kuingia Kanaani, hatuwezi kwenda kupigana na majitu ambayo ni majitu hayo ambayo ni marefu, hatuwezi. Mungu akasema, hakika kama nilivyosikia masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Wote watafia jangwani. Watafia jangwani. Kwa sababu wana wa Israeli walitamka kwamba sisi hatuwezi kuingia Kanaani, hatuwezi kuingia ile nchi ambayo Mungu umetuambia kwamba ile nchi inatiririka maziwa na asali. Mungu akasema, hakika kama nilivyosikia masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia watu hawa. Hawatafika, wote watafia jangwani. Kuna mahali ambapo Mungu ametuandalia, lakini anahitaji ushirikiano wetu. Ukiri wetu uendane na Mungu anavyotaka kwenye maisha yetu. Kubadilisha maisha yako, badilisha ukiri wako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili uweze kubadilisha maisha yako, lazima ubadilishe ukiri wako. Lazima ubadilishe ukiri wako. Uwe na ukiri chanya kila itwapo leo. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye mdomo wako. Maneno unayotamka ni roho. Maneno unayotamka yamebeba nguvu. Yamebeba nguvu. Yamebeba nguvu. Yamebeba nguvu. Na Roho Mtakatifu akusaidie unene yaliyo mema siku zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Mungu aponye kinywa chako. Mungu atakase midomo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kama kuna maneno ambayo ulijinenea ambayo yanaathiri maisha yako, hayo maneno ninayafuta kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Hayo maneno ninayafuta kuanzia sasa kwa damu Ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nafungue ukurasa mpya wa maisha yako. Mungu nafungue historia mpya ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akiponye kinywa chako. Mungu akitakase kinywa chako. Mungu achilie mlinzi kwenye kinywa chako. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lenye uweza. Amen.